Still won't be enough. Umetenda mengi kwangu, siwezi eleza yote. Hata kwa lugha 10,000 bado haitatosha. Mungu aniponyaye, akiponya uponya kabisa.
Akiponya haponya kabisa.
Ajuaye moyo wangu ni What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Nikupe nini Mungu wangu, sababu umetenda mengi kwangu.
Kutukuza na kusifu na kushukuru.
What shall I render to Jehovah?
To Jehovah
For he has done
has done so many.
Nikupe nini,
E Mungu wangu.
e Jehovah, sababu umetenda mengi. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me.
Yes, shalom, shalom, shalom. Mungu akubariki popote pale ulipo. Shalom, shalom, shalom. Karibu tena siku ya Jumapili ya leo. Ni siku ambayo nina furaha, ni siku ambayo nina amani, ni siku ambayo nina uhakika ya kwamba kuna mtu anakwenda kuondoka na muujiza wake hapa leo. Mungu akubariki sana wherever you are. Karibu sana majira haya na wakati huu unaponi join, hakikisha unakuja na moyo wa imani na unakuja na nguvu ya kuondoka na ushuhuda usiku wa leo. Usiku wa leo njoo na moyo wa imani, njoo na nguvu ya kuondoka na ushujaa, njoo na moyo wa kutaka kuondoka na ushujaa, wa kutaka kuondoka na miracle usiku wa leo. Ninamwamini Mungu sana usiku wa leo kwamba kuna kitu kinakwenda kutokea kwa mtu, kuna jambo litakwenda kutokea kwa mtu ikiwa utanielewa, ikiwa utasafiri na mimi salama usiku wa leo. Karibu nizungumze na wewe tena majira haya na wakati huu wa leo. Mungu akubariki sana wherever you are. May God bless you, may God prosper you wherever you are. Mungu akubariki sana. Mungu wetu akubariki sana. Mungu wetu akubariki sana popote pale ulipo. Mungu akubariki sana. Karibu, karibu wakati huu, majira haya na nyakati hizi niweze kuzungumza na wewe tena. Yes, ninataka tufanye maombi usiku wa leo. Ninataka niombe na wewe tena, na sio maombi ya kawaida haya. Kwa nataka ujiandae kwa ajili ya maombi. Nitazungumza na wewe kwa dakika chache, alafu tutakwenda kwenye maombi. Karibu sana usiku wa leo. Mungu akubariki sana. Invite your followers, invite your friends. Karibu sana. Niitie watu wawili watatu tuombe nao usiku wa leo. Nisaidie kuita watu wawili watatu tuombe nao usiku wa leo. Najua kuna mtu atakuja na ushuhuda hapa. Najua kuna mtu atatoka na ushuhuda usiku wa leo.
Nina uhakika ya kwamba usiku wa leo hautakwenda bure. Niko na uhakika huo kwamba usiku wa leo hautakwenda bure. Nani amesema ya kwamba utakaa kwenye mateso siku zote? Nani amesema ya kwamba utahangaika siku zote? Wana wa Mungu, kuna siku moja inatokea na hiyo siku huwa inakuwa imebeba muujiza wa mtu. I believe kabisa kwamba usiku wa leo umebeba muujiza wa mtu. Usiku wa leo umebeba badiliko la maisha ya mtu. Nasema usiku wa leo ni usiku ambao umeyabeba maisha ya mtu. I believe that, ninaamini hivyo kwamba usiku wa leo umebeba kitu cha mtu. Siku zote hazifanani. Ipo siku moja, ipo siku moja. Kuna siku moja tu kwenye maisha ya mtu, maisha ya mtu anaweza akabadilika total. Yes. Ninachokitaka kwako usiku wa leo ni imani na uwe na nguvu ya kuingia kwenye muujiza, kwa sababu ninaona watu wengi wakiflow kwenye miracle usiku wa leo. Kuna kile kitu umekitafuta kwa muda mrefu, kuna kile kitu umekiomba kwa muda mrefu, kuna lile jambo limekusumbua kwa muda mrefu. Nataka njoo na moyo wa imani, njoo na moyo wa imani. Mwambie Mungu kwamba usiku wa leo usiniache. Mwambie Mungu usiku wa leo usiniache. Nataka niombe na mtu usiku wa leo. Wana wa Mungu, siku zote hazifanani. Kuna siku tofauti, kuna badiliko kwa kwenye kila siku. Wana wa Mungu, usiku wa leo umebeba kitu cha mtu. I am telling you as a man of God. Ninazungumza kama kinywa cha Bwana kwamba usiku wa leo umebeba muujiza wa mtu. Your miracle is about to happening. Your testimony is about to happening. If you believe, kama utaweza kuungana na mimi, kama utaweza kuamini na mimi, basi ukawe wa kwanza wewe kupokea. Sijui ni nini unamwamini Mungu, sijui ni nini ulikuwa unakiombea kwa muda mrefu, sijui ni nini ulikuwa unakitafuta kwa muda mrefu, but ninachokiamini ni kwamba Mungu amenipa neema ya kuweza kusimama usiku wa leo na kuzungumza na maisha yako ili tuweze kufuatilia tena kile kitu ambacho ulikuwa unakitafuta kwa miaka yote, kwa muda wote. Kuna siku moja, there is a one day. Nisaidie kumwambia mtu mmoja siku moja. Nisaidie kumwambia mtu mmoja kuna siku moja. Mwambie yumkini inawezekana hiyo siku ikawa ni leo. Kuna uwezekano huo hiyo siku ikawa ni leo. Ulikuwa unamwamini Mungu juu ya nini? Je, ni juu ya kazi? Kuna uwezekano usiku wa leo umebeba ajira yako. Ulikuwa unamwamini Mungu juu ya uponyaji? Kuna uwezekano siku ya usiku wa leo ukawa umebeba. Kuna uwezekano usiku wa leo ukawa umebeba. Kuna uwezekano usiku wa leo ukawa umebeba uponyaji wako. Ulikuwa unamwamini Mungu juu ya nini? Juu ya breakthrough kwenye eneo gani? Kuna uwezekano usiku wa leo ukawa umebeba breakthrough yako. Ulikuwa unamwamini Mungu juu ya promotion, kuna uwezekano usiku wa leo umebeba promotion yako. I don't know ni kitu gani ulikuwa unamwamini Mungu, lakini usiku wa leo, wana wa Mungu, kuna malaika wanaachiliwa usiku. Maandiko yanatuambia Petro na Yohana walipokuwa wamefungwa gerezani, malaika wakafuata usiku ule. Na ninajua kuna malaika wa habari njema usiku wa leo. If you are trusting God for a healing, kama unamwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji, usiku wa leo ukawe ni mwisho wa huo ugonjwa. Wherever you are, chochote unachomwamini Mungu, usiku wa leo ukalete badiliko kwenye maisha yako. Nisaidie kuita watu wawili watatu. Ninaamini kabisa kuna watu tunawasaidia leo. Niko na imani hiyo sana. Nina msukumo huo ndani yangu kwamba kuna watu tutawasaidia leo. Kuna watu tutaomba nao leo. Na kama tutapata nafasi ya kuomba leo, basi hakikisha unaomba kama hautaomba tena. Omba kwa nguvu zako zote, fanya kwa nguvu zako zote, fanya kwa juhudi. Wana wa Mungu, usiku wa leo ni usiku wa kutembea na sheria inayosema, niliwahi kusema jambo hili, usiku wa leo ni usiku wa kutembea na sheria inayosema tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wale wenye nguvu. Kama una nguvu ya kuingia kwenye ulimwengu wako wa miracle, kama una nguvu ya kuweza kuingia kwenye ulimwengu wako wa muujiza, usiku wa leo ukapokee muujiza wako. Ninachokitaka wana wa Mungu ni moyo wako tu, imani yako, moyo wako, imani yako na moyo wako. Wana wa Mungu, vitu vyote vinawezekana kwake yeye anayeamini. All things are possible if you believe. Kama unaamini vitu vyote vinawezekana.
Wana wa Mungu, kuna wakati mwingine uelewe kwamba hii anointing inaweza ikanivusha leo. Upako huu ni kwa ajili yangu, nguvu hii ni kwa ajili yangu. Mimi sijui ulikuwa unamwamini Mungu kwa ajili ya nini, lakini nataka nisimame kama mjumbe wa Mungu kwenye maisha yako. Nizungumze tena na maisha yako usiku wa leo. Nikupe direction ya Mungu kwenye maisha yako. Nilete habari njema kwenye maisha yako. Nimesema ni nani amesema ya kwamba siku zote utapita kwenye matatizo? Ni nani amesema ya kwamba siku zote utalia? Ni nani amesema kwamba siku zote utakuwa chini? No, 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 no. Iko siku moja, maandiko anasema siku moja. Kuna siku moja kwenye maisha ya mtu. Kuna siku ya kutegemewa, kuna siku ya kusubiriwa. Walipomzika Yesu siku ya kwanza, siku ya pili, hawakujua kwamba siku ya tatu atatoka kaburini. Wana wa Mungu, nataka nikuhakikishie kwamba kama kaburi halikuweza kumshika Yesu, usiku wa leo vitu vyako vyote ulivyokuwa unavitegemea lazima vikatokee, lazima vikatokee, lazima vikatokee, lazima vikatokee. Invite your followers. Sihitaji kupoteza muda usiku wa leo. Nataka nizungumze na wewe na tuombe. Kama una bando la kutosha pia hakikisha unaweka bando la kutosha, kwa sababu sijui tutaomba kwa muda gani, sijui nitazungumza kwa muda gani. Nataka nizungumze na mtu usiku wa leo mpaka nihakikishe mtu huyo anavuka. Nataka nizungumze na mtu usiku wa leo. Wana wa Mungu, tutakapokwenda kwenye maombi, kama kuna kitu unakiamini, hakikisha usiku wa leo unatoka nacho. Hakikisha usiku wa leo unatoka nacho. Niko hapa ili kuyasaidia maisha ya mtu. Mimi kazi yangu ni kuja huko nyuma kama kuhani wa maisha yako. Mimi kazi yangu ni kuja huko nyuma yako kama kuhani wa maisha yako, nikisema hakika huyu anastahili huyu. Hakika huyu anastahili kuingia kwenye ndoa. Hakika huyu anastahili kupata kazi. Hakika huyu anastahili kuponywa. Hakika huyu anastahili kupata mtoto. Hakika huyu anastahili kufunguliwa, kuinuliwa kiuchumi. Hakika huyu anastahili. Ndiyo kazi yangu kama kuhani. Usiku wa leo mimi ni kuja nyuma yako na kwenda mbele za Mungu na kusema hakika unastahili. Unastahili nini? Wewe ndio utajua ni nini unastahili hapo baadaye. Hakikisha kuna ombi moja unataka umuombe Mungu na uondoke nalo leo. Kuna kitu kimoja umekishika unataka umuombe Mungu uondoke nacho leo. Karibu usiku wa leo nizungumze na wewe tena. Usiku wa leo pia nitazungumza na wewe kitu nilichokiita when your heavens closed. When your heavens closed. Pale ambapo mbingu yako itakuwa imefunga. Pale mbingu yako itakuwa imefunga. Pale mbingu yako imefunga. Nitaeleza kidogo juu ya mbingu, nitaeleza sababu kwa nini mbingu ifunge, nitaeleza vitu kidogo kuhusiana na mbingu, alafu tutakwenda kwenye maombi. Ni nini kinatokea ikiwa mbingu ya mtu inafunga? Nitaeleza kidogo alafu tuende kwenye maombi. Nisaidie kuita watu wawili watatu. Ukishaniitia watu wawili watatu, nijulishe pia unanifuatilia kutoka wapi. Kama ulikuwa pia Arusha, tulikuwa na wakati mwema leo wa kujifunza na tulikuwa pia na wakati mzuri wa kuomba leo. Kama ulikuwa Arusha, tulikuwa na wakati mzuri sana wa maombi na tulikuwa na wakati mzuri pia wa kujifunza pamoja. Nijulishe unanifuatilia kutoka wapi tafadhali. Huwa ninapenda, ninafurahi kuelewa kwamba unanifuatilia kutoka wapi. Ni vema pia kuelewa kwamba una minister watu wakiwa wapi, unawahudumia watu wakiwa wapi. Ukinisaidia kuita watu watatu, waambie ni baada ya kuita watu watatu niambie kwamba unanifuatilia kutoka wapi. Uchumi wangu ukafunguliwe. Yes, huyu anasema uchumi wangu ukafunguliwe. Mungu tunayemwamini usiku wa leo aende akafungue uchumi wako. Josephine Amani, may God bless you my daughter, pale ambapo mbingu yako itakuwa imefunga. Yes, ndio somo langu, ndio kichwa nataka nizungumze na wewe usiku wa leo, na ndilo jambo nataka tulishughulikie usiku wa leo. Makumba Noel, Mungu akubariki kutoka Dar es Salaam. Elias Josephine Mbeya, Mungu akubariki sana. Agiza Geita, Mungu akubariki. Ndina Morogoro, Mungu akubariki sana. Arecho Singida, Mungu akubariki sana. Kiputa Dodoma, Mungu akubariki sana. Beauty Kigoma, Mungu akubariki sana. Patrick Songwe, Mungu akubariki sana. Dar es Salaam, huyu ni Maleshi, Mungu akubariki. Preti Tanga, Mungu akubariki sana. Elizabeth Dodoma, Mungu akubariki. Danei Mbeya, Mungu akubariki. May God bless you, may God bless you, may God. Tunduma, Mungu akubariki sana. Mungu, Singida, Mungu akubariki na kufuatilia kutoka Iringa. Preti, Mungu akubariki sana. Lindi, Mungu akubariki sana. Lizzy Junior from Dar es Salaam, Mungu akubariki. Lizzy Singida, huyu ni Lili. AB Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. Josephine, Mungu akubariki Dar es Salaam. Mungu akubariki sana. Mwanza, Mungu akubariki. Teresia from Moshi, Mungu akubariki. Healing from my daughter, Mungu akamponye mtoto wako wherever she is. Zanzibar, Mungu akubariki kutoka Zanzibar. Songwe, Dodoma, Dar es Salaam, Tanga, Miriam Arusha, Mbozi Songwe Arusha, Mungu akubariki. Esther Iringa, Dar es Salaam. Mboya kutoka Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. Shinyanga, Mungu akubariki sana. Butiama, Mungu akubariki sana. When your heaven closed, pale ambapo mbingu yako inakuwa imefunga. Tanga, Mungu akubariki sana. Ukiendelea kunijulisha pia unanifuatilia kutoka wapi, hakikisha unakamata kalamu, unakamata daftari, unakamata na Biblia yako. Tutasoma maandiko machache, alafu kuna notes za kuandika, alafu tutakwenda kwenye maombi. Krista Dar es Salaam, Buza, Mungu akubariki. Baba, mtoto wangu akafunguliwe katika vifungo. Utamlilia Mungu pale baadaye juu ya jambo hilo. Tutamlilia Mungu pamoja. Mungu amfungue huko aliko. Mahusiano yangu natamani pia kufunguliwa, biashara. Natoa dakika mbili tena. Natoa dakika mbili tena za kukupa kujiandaa. From Germany, huyu ni Erika, Mungu akubariki sana from Germany. Mungu akubariki sana. Natoa dakika mbili tena za kujiandaa. Alafu kama kuna mtu unataka, wana wa Mungu iko hivi. Kama umesikia usiku wa leo kwamba kuna watu wanapaswa waondoke na miujiza yao, unaelewa kuna mtu ana shida, mtu anahitaji kazi, anahitaji kuvuka eneo la ndoa, anahitaji kuvuka eneo la uchumi, anahitaji uponyaji, sijui anataka mahusiano, sijui aweje, sijui anataka nini. Alafu umesikia usiku wa leo kuna kitu tunaweza tukafanya. Just invite them. Uweze ukaelewa Mungu atazungumza na nani na huyo mtu ataamini kivipi na atafanya nini. Mimi ninachokijua tu ni kwamba usiku wa leo Mungu ameniambia kwamba kuna malaika watakwenda kuwatembelea watu, kuna watu watakuja na miujiza yao.
Unafahamu una mume hana kazi, mwambie jaribu kujoin hii program. Una mke hana kazi, anaumwa, ana tatizo, una mtoto ana uwezo wa kuingia kwenye smartphone akafuatilia hii program, mwambie njoo, unaweza ukaondoka na kitu hapa. Una rafiki, mwambie njoo, unaweza ukaondoka na kitu hapa. Mimi sijui Mungu anamgusa nani usiku wa leo. Hakikisha pia wakati nitakapozungumza na wewe, moyo wako unafunguka sana. Moyo wako unafunguka sana kiasi kwamba tukienda kwenye maombi, kama moyo wako utakuwa umefunguka sana, kile utakachokikamata katika maombi ni hicho hicho mpaka tuondoke nacho, tuhakikishe kimekuja. 1 minute. Ikifika na dakika 40 nitaanza kuzungumza na wewe. Mungu akubariki sana. Spirit of the living God, fall afresh on us. Touch everyone. Zungumza na kila mmoja, saidia kila mmoja atakayekuja hapa usiku wa leo. Roho Mtakatifu, tunaifungua mioyo yetu na tuko tayari kujiunganisha tena na mbingu katika jina la Yesu. Mtu mmoja mwenye uhai na aseme amen. Kamata Biblia yako. Kamata Biblia yako. Kamata Biblia yako mara moja. Kamata Biblia yako mara moja. Tuende kwenye neno. Tazungumza vitu kidogo ambavyo ni vinahitaji uelewa. Alafu ukipata pointi ya kile ninachokizungumza, kama kawaida iweke kwenye comments, utakuwa unamsaidia mtu mwingine. Nitazungumza juu ya kitu ambacho nimekiita pale ambapo mbingu yako itakuwa imefunga. Pale ambapo mbingu yako itakuwa imefunga. Pale ambapo mbingu yako itakuwa imefunga. Niombe pia kama kuna mtu mwenye Biblia ya Kiingereza aniwekee hili andiko kwa lugha ya Kiingereza nione. Nitasoma kitabu kile cha Torati 28, 23, 24. Torati 28, 23, 24. Mimi nitasoma kwenye Biblia ya Kiswahili, lakini kama kuna mtu mwenye Biblia ya Kiingereza tafsiri tofauti tofauti uniwekee tuone pia Biblia ya Kiingereza inasemaje. Kitabu kile cha Torati 28, 23, 24. Kumbuka kichwa cha habari usiku wa leo kinasema pale ambapo mbingu yako itakuwa imefunga. Pale ambapo mbingu yako itakuwa imefunga. Nasoma kitabu kile cha Torati 28, 23, 24. Kama una Biblia ya Kiingereza niwekee pia, ni Deuteronomy 28, 23, 24. Nitasoma mstari wa 23, maandiko yanasema hivi. Mstari wa 23, maandiko yanasema hivi. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie, hata uangamie. Mstari wa 23 inasema hivi, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba.
Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba. Niwekee andiko hili kwa lugha ya Kiingereza tafadhali, kabla sijalielezea. Niwekee andiko hili kwa lugha ya Kiingereza. Kumbuka Biblia ya Kiswahili inatuambia na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba. Mara moja niwekee ile andiko kwa lugha ya Kiingereza. Deuteronomy 28:23. Deuteronomy 28:23. Kwa nini nataka Biblia ya Kiingereza? Ni kwa sababu nataka tujifunze zaidi, kuna kitu tukione zaidi. Deuteronomy 28:23. God bless you. Nililitaka ili Biblia kwa ili andiko kwa lugha ya Kiingereza tafadhali. Wale wasomaji wa Biblia haraka haraka, msitupotezee muda. Deuteronomy 28:23. Biblia ya Kiingereza ya Kiswahili inasema na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba. Anyone with English version? Anyone with English version tafadhali? Okay. Kama hamna mtu mwenye Biblia ya Kiingereza nilieleze lilivyo, lakini nilitaka tulipate kwenye lugha ya Kiingereza pia itatusaidia. Kama hakuna mtu mwenye Biblia ya Kiingereza basi nitalieleza kwa lugha ya Kiswahili. Okay. Biblia ya Kiswahili inatuambia hivi. Na mbingu zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba. Elewa jambo hili. Mbingu zinazozungumziwa hapa ni mbingu iliyo juu ya kichwa chako. And the heavens that is over the head shall be brass. Mbingu inayozungumziwa hapa ni mbingu iliyo juu ya kichwa cha mtu. Sikiliza, mbingu inayozungumziwa hapa ni mbingu iliyo juu ya kichwa cha mtu. Brass au shaba. Maandiko yanataka kuzungumza juu ya hiyo mbingu kufunga. Wana Mungu, kuna aina tofauti tofauti za mbingu. Nisikilize, kuna aina tofauti tofauti za mbingu. Kuna mbingu iliyo juu yako. Nisikilize, kuna mbingu iliyo juu yako. Kuna mbingu iliyo juu yako. Mbingu iliyo juu yako ni hii mbingu, ni hili anga ambapo kwenye kitabu cha Mwanzo 1:1 hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu, akalifanya anga na akaliita anga mbingu. Hiyo inaitwa ni mbingu iliyo juu ya kichwa chako, au inaitwa principality. Ni mbingu iliyo juu ya kichwa chako. Kuna mbingu iliyo juu ya kichwa chako. Alafu kuna mbingu ya pili, nilikuambia ni mbingu wanayoishi mapepo. Sikiliza. Kuna aina tofauti tofauti za mbingu. Kuna mbingu iliyoko juu angani ambayo ni hii inaonekana na watu wote. Kuna mbingu ya pili inaitwa ni mbingu ya kipepo, ndio makao makuu ya shetani. Alafu kuna mbingu nyingine anayoishi Mungu. Lakini kuna mbingu iliyo juu ya kichwa chako. Kuna mbingu iliyo juu ya kichwa chako, na ndio kitu andiko hili linazungumza. Inasema ni mbingu iliyo juu ya kichwa cha mtu. Kuna aina tofauti tofauti za mbingu. Moja, kuna personal heavens. Kuna personal heaven. Kuna mbingu ya mtu binafsi binafsi. Nisikilize wana wa Mungu. Kuna aina tofauti tofauti za mbingu. Kuna mbingu ya mtu binafsi binafsi. Kwa mfano, mbingu yangu sio mbingu yako, na mbingu yako sio mbingu ya mtu mwingine. Hiyo ni ile mbingu iliyo juu ya kichwa chako. Kila mtu ana mbingu iliyo juu ya kichwa chake. Kila mtu ana mbingu iliyo juu ya kichwa chake. Kuna mbingu ya familia, ni family heavens. Kuna mbingu ya maeneo. Kila eneo utakaloliendea lina mbingu yake. Kwa mfano, Ukienda Arusha kuna mbingu ya Arusha. Ukienda Mwanza kuna mbingu ya Mwanza. Ukienda Dodoma kuna mbingu ya Dodoma. Ukienda Dar es Salaam kuna mbingu ya Dar es Salaam. Kuna mbingu tofauti tofauti. Kuna mbingu ya nchi. Nchi ya Tanzania mbingu yake sio mbingu ya mbingu yake sio mbingu ya nchi ya Kenya. Mbingu ya nchi ya Kenya sio mbingu ya nchi ya Uganda. Kila nchi ina mbingu yake. Andiko nililokuonyesha linasema mbingu ya kichwa chako itakuwa brass, itakuwa shaba. Sio, hajasema ni hii mbingu ya watu wote. Ni mbingu iliyo juu ya kichwa chako. Ni mbingu iliyo juu ya kichwa chako. Wana wa Mungu, nataka ieleweke jambo hili. Kila mmoja ana mbingu iliyo juu ya kichwa chake. Kila mmoja ana mbingu iliyo juu ya kichwa chake. Mbingu hii iliyo juu ya kichwa chako ndiyo inayohusika na mafanikio yako kwa 100%. That means kama nikitaka kuelewa wewe ni mtu wa kufanikiwa kiasi gani, nina uwezo wa kuingia kwenye mbingu iliyo juu ya kichwa chako na kuangalia mafanikio yako yakoje. Kila mmoja ana mbingu iliyo juu ya kichwa chake, ni ya kiroho. Mbingu hii ndiyo inayohusika na mafanikio ya mtu. Mbingu hii pia ndiyo inayohusika na nyota ya mtu. Kila mtu ana nyota yake. Nyota yako inakaa kwenye mbingu yako. Nyota yako inakaa kwenye mbingu yako. Je, unataka kufanikiwa leo? Au unataka kufurahia mafanikio yako leo? Au unataka kushinda vita ya maisha ulionayo leo? Lazima ujiulize swali hili. Je, mbingu iliyo juu ya kichwa chako imefunga au iko wazi? Kumbuka nimeuliza swali hili. Je, unataka kufika kwenye mafanikio yako? Unataka kufanikiwa? Unataka kufurahia mafanikio yako? Unataka kushinda vita ya maisha ulionayo leo? Kama vitu hivi vitatu utataka, jibu lake litakuwa ni ndio. Lazima ujibu swali hili. Je, mbingu iliyo juu ya kichwa chako imefunga au imefunguka? Wana wa Mungu, kuna uwezekano mtu akatembea na mbingu iliyofunga. Kuna uwezekano mtu akatembea na mbingu iliyofunga. Kuna uwezekano kabisa familia ikawa chini ya mbingu iliyofunga. Kuna uwezekano kabisa nchi ikawa chini ya mbingu iliyofunga. Kuna uwezekano kabisa kijiji kikawa chini ya mbingu iliyofunga. Kila mmoja, kila mwanadamu aliyekuja duniani leo ana mbingu iliyo juu ya kichwa chake. Mafanikio ya huyo mwanadamu ni pale tu mbingu yake itakuwa imefunguliwa, imefunguka. Mbingu iliyo juu ya kichwa chako ikiwa imefunguka, vitu vingi unavyovitafuta leo utavipata kwa urahisi. Vitu vingi unavyovitafuta leo utavipata kwa urahisi. Wana wa Mungu, leo tuko na very strange topic usiku wa leo. Tuko na very strange topic usiku wa leo. A very strange topic. Kama mbingu yako ikiwa imefunga. Kumbuka ninapozungumza mbingu yako, simaanishi hizi mbingu unazozielewa. Nazungumza hiyo mbingu tuliyoiona juu ya andiko inayosema ni mbingu iliyo juu ya kichwa chako. Kila mmoja anapaswa kutembea na mbingu iliyofunguka. Kila mmoja kama anataka kufanikiwa, lazima atembee chini ya mbingu iliyofunguka. Yoyote yule anayetaka kufanikiwa leo lazima atembee chini ya mbingu iliyofunguka. Lazima mbingu yake iwe imefunguka. Kama mbingu yako ikiwa imefunguka, vitu vingi vitatokea kwenye maisha yako. Kama mbingu yako ikiwa imefunguka, vitu vingi vitatokea kwenye maisha yako. Vitu vingi vitakuwa vinatokea kwenye maisha yako, na vitu vingi vizuri ni ikiwa tu Mbingu yako itakuwa imefunguka. Ni kitu gani kinatokea? Nisikilize. Ni kitu gani kinatokea kama mbingu ya mtu ikiwa imefunga? Kumbuka kichwa cha habari ni when your heavens closed. Pale ambapo mbingu yako inakuwa imefunga, ni kitu gani kitatokea kama mbingu iliyo juu ya kichwa chako itafunga? Au ni kitu gani nitakiona kwenye maisha yangu? Ni ishara gani nitaziona kwenye maisha yangu zitakazoashiria ya kwamba mbingu iliyo juu ya kichwa changu imefunga? Kumbuka, mbingu iliyo juu ya kichwa chako ndiyo inayohusika na mafanikio yako kwa 100%. Ni kitu gani kitatokea kama mbingu iliyo juu ya kichwa chako itakuwa imefunga? Moja, yoyote yule anayetembea na mbingu iliyofunga, moja, mapepo yatamshinda huyo mtu. Ni mtu atakuwa attacked na by demons, roho nyingi zitapigana na huyo mtu. Kwa hiyo ishara ya kwanza ya kukuonyesha kwamba unatembea na mbingu iliyofunga ni pale ambapo unakuwa attacked by many demons. Kwa hiyo ishara ya kwanza itakayo kuonyesha kwamba mbingu zako zimefunga ni pale ambapo utakuwa attacked by many demons. Ishara ya pili, kitu gani kitatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? Hakuna kitu chochote atakipata kwa urahisi. Hakuna kitu chochote atakipata kwa urahisi. Yoyote yule anayetembea na closed heaven, vitu vyake vingi atavipata kwa struggling kubwa sana. Vitu vyake vingi atavipata kwa struggling kubwa. Na hata kama atavipata, kwa mfano nilikuwa nahitaji milioni 1, nitakuja kugundua kama ninatembea na mbingu iliyofunga, mbingu yangu iliyo imefunga, nilikuwa nahitaji milioni 1, hiyo milioni 1 nitaipata kwa struggling kubwa sana, na hata nikiipata sitapata milioni 1, nitapata 100,000. Ishara ya tatu, kitu gani kitatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? Hawezi kufika kwenye kusudi lake. Mtu yoyote anayetembea kwenye mbingu iliyofunga hataweza kufika kwenye kusudi lake. Ishara ya nne, kitu gani kitatokea kwa mtu ambaye anatembea na mbingu iliyofunga? Ataotesha vitu vingi, lakini atavuna vitu vichache. Manake utafanya vitu vingi, lakini utapata vitu vichache. Manake ni mtu wa hasara kila wakati. Kitu gani kitatokea kwa mtu ambaye anatembea na mbingu iliyofunga? Atafanya sana, lakini atapata kidogo. Ni wale watu tunasema wanafanya kama tembo, lakini wanakula kama siafu. Wanafanya kama tembo, lakini wanapata vitu vidogo kama siafu. Kitu gani kitatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? Matatizo yanabaki vile vile kila siku. Yoyote anayetembea na mbingu iliyofunga, matatizo yake yanabaki vile vile kila siku. Kila siku matatizo yake yanabaki vile vile. Hata angeomba maombi kiasi gani, matatizo yake hayabadiliki, yanabaki vile vile kila siku. Ni ishara kwamba mtu huyo anatembea na mbingu iliyofunga. Kitu gani kitatokea kwa mtu ambaye mbingu yake imefunga? Wana wa Mungu, kama unazipata hizi pointi ziandike kwenye comment, utawasaidia watu wengine. Kitu gani kinatokea kwa mtu ambaye anatembea na mbingu iliyofunga? Matatizo yanakuwa mengi kwa maisha ya huyo mtu. Yoyote yule anayetembea na mbingu iliyofunga, matatizo yanakuwa ni mengi kwenye maisha ya huyo mtu. Kitu gani kitatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? Maisha yako hayatakuwa na matokeo yoyote yale. Hakuna result yoyote kwenye maisha yako. Hakuna kitu chochote utaweza kukionyesha kwenye maisha yako. Ni ishara ya kwamba mbingu yako imefunga. Kitu gani kinatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? Maombi ya huyo mtu hayatajibiwa. Maombi ya huyo mtu hayatajibiwa. Yoyote yule anayetembea na mbingu iliyofunga, maombi yake hayatajibiwa. Kitu gani kitatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? Akili na nafsi na uwezo wa huyo mtu utafunga. Akili, uwezo na nafsi ya huyo mtu itakuwa imefunga. Sio mtu mwenye uwezo wa kufikiri tena, sio mtu mwenye uwezo wa kufikia akili sio mtu mwenye uwezo wa kutumia akili yake tena. Akili na nafsi na uwezo wa huyo mtu utafunga. Utaona mtu ana akili sana, ana uwezo mkubwa sana, lakini hakuna chochote anachokiwaza. Nafsi yake haiwazi kitu chochote, akili yake haiwazi kitu chochote, hata uwezo wake hauonekani tena. Ni ishara kwamba mtu huyo anatembea chini ya mbingu iliyofunga. Kitu gani kitatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? Kitu gani kinatembea kitaonekana kwa mbingu ya mtu iliyofunga? Hataona maono kamwe, hatakuwa na uwezo wa kuona vision. Yoyote yule ambaye anatembea chini ya mbingu iliyofunga hataona maono tena, hana uwezo wa kuona maono ya kimungu kamwe. Mbili, tatu, kuna vitu vitatu vitatokea hapo. Moja, hana uwezo wa kuona maono tena, maono yale ya kimungu. Mbili, hana uwezo wa kuona vision. Hana uwezo wa kuona vision. Tatu, hana uwezo wa kupata ndoto nzuri tena. Yoyote yule anayetembea na mbingu iliyofunga, maono yake yatafunga, vision itafunga, ndoto nzuri zote zitafunga. Kitu gani kinatokea kwa mtu aliyetembea na mbingu iliyofunga? Matarajio yake yote yatakuwa cut off. Matarajio yake yote yatakatiliwa mbali, hayatatimia. Expectation zake zote hazitatimia. Yoyote yule anayetembea na mbingu iliyofunga ni mtu mwenye matarajio makubwa sana ambayo hayatokei. Matarajio yake yanakuwa yamefunga. Matarajio yake yanafungwa. Yale matarajio yanakuwa yanafunga. Kitu gani kitatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? Hataelewa anachokifanya. Atafanya vitu asivyovielewa. Yaani haelewi tena anachokifanya. Ni matokeo ya mtu anayetembea na mbingu iliyofunga. Kitu gani kitatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? Miujiza yake yote inakuwa pending. Baraka zake zote zinakuwa pending kwenye ulimwengu wa roho. Yoyote yule anayetembea na mbingu iliyofunga, miujiza yake, baraka zake zote zinakuwa pending kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu njia pekee ya kupitisha miujiza yako, ya kupitisha baraka zako ni kupitia mbingu yako. Sasa kama mbingu yako itakuwa imefunga, baraka zako zote, miujiza yako yote inakuwa pending. Kitu gani kinatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? Delay itamtawala huyo mtu. Kucheleweshwa kutamtawala huyo mtu. Kitu gani kitatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? Anaweza akajikuta ni mtu wa madeni kila siku. Yoyote anayetembea na mbingu iliyofunga atajikuta ni mtu wa madeni au ni mtu wa hasara kila kitu. Kila anachokifanya kitamletea hasara. Mbili, atajikuta ni mtu wa madeni. Maisha yake yatakuwa yanamdai. Kuna vitu vingi vitakuwa vinamdai kwenye maisha yake na hana uwezo wa kuvilipa. Wana wa Mungu, yoyote yule anayetembea na mbingu iliyofunga atakuwa ni mtu wa madeni na ni mtu wa hasara. Madeni aidha kifedha anaweza akadaiwa, lakini pia maisha yake, kwa mfano maisha yake yatakuwa kuna vitu vingi vinamdai na hana uwezo wa kuvilipa. Kuna vitu vingi, kwa mfano eneo la kazi linadai apate kazi, eneo la ndoa linadai apate ndoa, afya inadai kupata afya na hataweza kuvilipa. Atakuwa ni mtu wa madeni na atakuwa ni mtu wa hasara siku zote. 16, kitu gani kitatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? Lack of divine vision, lack of divine dreams, lack of divine revelations. Vitu hivyo vitapotea kabisa kwa huyo mtu. 17, kitu gani kitatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? Kitu gani kinatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? Nimejaribu kuorodhesha hivi vitu ili ujipime, alafu tukienda kwenye point B ujipime tena, Alafu tukienda kwenye maombi ujue ni nini unafanya. 17. Kitu gani kinatokea kwa mtu ambaye anatembea na mbingu iliyofunga? Ni mtu wa wrong doing kila wakati. Ni mtu wa kufanya makosa kila wakati. Yoyote anayetembea na mbingu iliyofunga leo atakuwa ni mtu wa kufanya makosa kila siku. Kila siku ni mtu wa kufanya makosa. Kitu gani kitatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? Wrong decision. Ni mtu wa kufanya makosa, maamuzi mabaya kila wakati. Wrong decision. Yoyote yule anayetembea na mbingu iliyofunga atakuwa ni mtu wa kufanya wrong decision, maamuzi mabaya kila wakati. Kitu gani kitatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? Kutakuwa na ugumu usioelezeka kwenye maisha ya huyo mtu. Yoyote yule anayetembea na mbingu iliyofunga, kutakuwa na ugumu usioelezeka kwenye maisha ya huyo mtu. Kitu gani kitatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? Maisha yako yatakuwa ni maisha ya vita sana. Yoyote yule anayetembea na mbingu iliyofunga, yoyote yule anayetembea na mbingu iliyofunga, maisha yake yatakuwa ni maisha ya vita sana. Kitu gani kitatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? 21, pointi ya 21. Kitu gani kitatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? Yoyote anayetembea na mbingu iliyofunga leo, malaika zake wataacha kufanya kazi. Yoyote anayetembea na mbingu iliyofunga leo, malaika zake wataacha kufanya kazi. Malaika zake hawatakuwa na uwezo wa kufanya kazi. 22. Kitu gani kitatokea kwa mtu anayetembea na mbingu iliyofunga? Hataweza kushinda majaribu. Yoyote anayetembea na mbingu iliyofunga leo hataweza kushinda jaribu lolote kwenye maisha yake. Kila siku atakuwa ni mtu wa kuanguka kwenye majaribu. Kwa nini? Ni kwa sababu mbingu yake imefunga. 23. Kitu gani kitatokea kwenye maisha ya mtu ambaye mbingu yake imefunga? Hakuna kitu chochote kitaendelea kwenye maisha yake. Mtu yoyote anayetembea kwenye mbingu iliyofunga, hakuna kitu chochote kitaendelea kwenye maisha yake. Wana wa Mungu, pointi hizi zote nilizokupa, takriban pointi 24 zinazoashiria kwamba mbingu yako imefunga. Kabla hatujaenda mbali sana, nataka ujichunguze, kwa sababu kuna mahali tunakwenda usiku wa leo. Kabla ya kwenda mbali sana, nataka ujichunguze. Je, mpaka sasa umeelewa mbingu yako imefunga au haijafunga? Mpaka sasa kwa hizo ishara nilizozitoa tu, umeelewa mbingu yako imefunga au haijafunga? Mpaka sasa lazima uwe umeelewa mbingu yako imefunga au haijafunga. Lazima uwe umeelewa kwa hizi pointi nilizokupa tu. Lazima uelewe kwamba mbingu yangu imefunga au haijafunga kwa kuangalia tu maisha yako, kwa kulinganisha na hivyo vitu nilivyokupa. Ukiona kati ya kimoja au viwili au vitatu, mwingine vyote vinamuhusu, lazima uelewe kwamba unatembea na mbingu iliyofunga. Na mbingu ninayozungumzia sio ile mbingu ya juu, ni hiyo mbingu iliyo juu ya kichwa chako inayohusiana na baraka. Sijui kama mpaka hapa kwanza nimeeleweka. Alafu kuna mtu nimempata. Kama kuna mtu amenielewa, alafu akajichunguza akaona nina hili jambo linanihusu. Nataka uelewe mbingu yako imefunga. Lazima ukubali kwanza mbingu yako imefunga. Alafu nitakwenda kwenye sababu kwa nini hiyo mbingu imefunga. Alafu ujichunguze tena. Je, kati ya hizo sababu nitakazozitoa kuna yoyote inayokuhusu?
Wana wa Mungu, nimetoa maelezo yote haya ili ujichunguze kwanza, ili ujiangalie kwanza. Hizi pointi 24 nilizozitoa zinazoonyesha kwamba mbingu yako imefunga, nimezitoa ili ujichunguze kwanza, ujiangalie. Alafu baada ya kujiangalia nikupe sababu kwa nini hiyo mbingu imefunga. Wana wa Mungu, kama unatembea na mbingu iliyofunga, sahau kwa kitu kinachoitwa mafanikio, sahau. Okay. Naona wengi wameelewa na wengi wameona kwamba mbingu yao imefunga. Kumbuka nimesema mbingu ninayozungumzia. Wana wa Mungu, hiki kitu ni very important sana. Nataka uelewe tu una mbingu. Nilishasema siku moja, ukienda kwenye kusanyiko la watu wengi, utakapokwenda kwenye kusanyiko la watu wengi, kwa sababu huelewi hao watu. Kwa mfano, umeenda kwenye mazishi, umeenda kwenye sherehe, mkutaniko wowote, semina yote yenye watu wengi, huelewi watu walioko pale. Chunga mbingu iliyo juu ya kichwa chako, kwa sababu kuna watu wenye uwezo wa kuingia juu ya mbingu iliyo juu ya kichwa chako na kuchukua vile vitu vilivyoko huko. Kwa hiyo mbingu ninayozungumza ni hiyo iliyoko juu ya kichwa chako, inayokueleza wewe ni nani, inayoeleza baraka zako ni zipi, mafanikio yako ni yapi, nyota yako ni ipi, mafanikio yako yakoje. Ndiyo hiyo mbingu ninayozungumzia. Okay. Ni dhahiri kabisa kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anafungua watu. Roho Mtakatifu alikuwa anafungua watu na kuwaonyesha kwamba mbingu yao imefunga. Wana wa Mungu, kama mbingu yako imefunga, no way out, huna uwezo wa kuomba chochote kikaja. Mbingu yako ikifunga yenyewe ina block maombi yako. Utaomba sana lakini hakuna kitu kitatokea. Kwa nini mbingu inafunga? Jichunguze tena kwenye hizi sababu ninazozitoa. Kwa nini mbingu? Okay, umeshaelewa kwamba mbingu yangu imefunga. Kwa nini mbingu ya mtu inafunga? Moja, mbingu ya mtu inafunga. Mbingu ya mtu inafunga pale ambapo anakuwa anointed. Anointed either ni kupakwa mafuta au vifaa vya upako vinamiminwa juu ya kichwa cha mtu. Nisikilize. Sababu ya kwanza ya mbingu ya mtu kufunga ni pale ambapo mtu anakuwa anointed. Kuwa anointed ni mtu kumiminiwa mafuta au vifaa vya upako, maji ya upako, maji ya baraka, lakini tunasema vitu hivyo vilikuwa vina nguvu za giza. Yoyote yule atakaye mimina mafuta juu ya kichwa chako, lakini mafuta hayo hayakuwa na nguvu za Mungu, anachokifanya ni anafunga mbingu yako. Ndiyo maana kwa kulielewa hili, siku moja nilishasema sio kila mahali wanapotumia vifaa vya mafuta uende uinamishe kichwa chako akupake mafuta. Sio kila mahali wanapotumia maji ya upako uende akumiminie maji. No, vifaa hivi vya upako vina uwezo wa kufunga mbingu ya mtu kama mtu huyo hatakuwa makini. Kwa hiyo moja, wale watu wote waliokuwa anointed na vifaa vya upako. Kumbuka mtu akimimina mafuta juu ya kichwa chako, juu ya kichwa chako kuna mbingu, alafu mafuta hayo hayakuwa yanamaanisha baraka, yanaweza yakafunga mbingu yako. Kwa hiyo moja, mbingu ya mtu inakuwa closed pale ambapo amekuwa anointed na vifaa vyenye nguvu, lakini sio nguvu za Mungu. Andika hizi pointi. Mbili, mbingu ya mtu inafunga pale ambapo anawekewa mikono na watu ambao hawakuwa na nguvu za Mungu. Wana wa Mungu, kwa kuelewa tu kwamba juu ya kichwa changu kuna mbingu iliyoko hapo. Sitakubali kwenda kwa mtu yoyote kuniwekea mikono juu ya kichwa changu. Kwa nini? Watu wengine wanakuwekea mikono sio kwamba wanakubariki, badala yake wanafunga ile mbingu iliyoko juu yako. Kwa mfano, unaenda kwa bibi kizee fulani kijijini. Huyo bibi kizee unaelewa kabisa alikuwa ni mchawi, alikuwa ni mganga wa kienyeji, unaelewa maisha yake. Alafu anakuwekea mikono na anakutemea mate tu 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 tu, ubarikiwe mtoto wangu, tu tu tu, ubarikiwe mtoto wangu. Anafunga mbingu yako. Kama sio anointing ya kimungu alikuwa anaachilia. Sio kama kuna mtu amenielewa.
Sijui kama kuna mtu amenielewa mpaka pointi hiyo ya pili. Kwa hiyo nimetoa pointi mbili zinazoashiria mbingu yako inaweza ikafunga. Moja ni kuwa anointed na vifaa ambavyo havikuwa vimebeba nguvu ya Mungu. Kuwa anointed, lazima anointed hiyo ije juu ya kichwa chako tu. Mbili ni kuwekewa mikono na watu ambao hawakuwa na nguvu za Mungu. Tatu, mbingu ya mtu inaweza ikafunga pale ambapo mtu huyo anaendelea kuishi maisha ya dhambi. Mbingu ya mtu inaweza ikafunga pale ambapo mtu huyo anaendelea kuishi kwenye maisha ya dhambi. Yoyote yule atakayeendelea kuishi kwenye maisha ya dhambi leo, manake anaendelea kukaa kwenye dhambi, mtu huyo anasababisha mbingu yake kufunga. Nne, kwa nini mbingu ya mtu itafunga, inaweza ikafunga? Kumbuka nazungumza juu ya ile mbingu yako. Kwa nini mbingu ya mtu inaweza ikafunga? Ni pale mtu huyo yuko nje ya location yake ya baraka. Mtu yoyote yule ambaye yuko nje ya eneo lake la baraka, manake ni mtu anayetembea na mbingu iliyofunga. Manake ni nini? Mbingu yako inafunguka tu pale ambapo unakuwa kwenye eneo sahihi ambalo ndilo ambalo lilikuwa linaruhusu hiyo mbingu ifunguke. Kwa hiyo hutaweza kuelewa umuhimu wa location kwa kufunguka kwa mbingu yako. Yoyote yule ambaye yuko kwenye wrong place, wrong location, mbingu yake inakuwa inafunga. Haijalishi utaomba kiasi gani, haijalishi utamtafuta Mungu kiasi gani, lakini uko kwenye wrong location, vitu vyako havitatokea ukiwa kwenye wrong location, eneo lisilokuwa sahihi, mbingu yako itakuwa imefunga. Wrong location. Tano, sioni mtu ananiandikia hizi point pia. Tano, kitu gani kinasababisha mbingu yako ifunge? Kitu gani kinasababisha mbingu yako ifunge? Ni pale ambapo unapewa maelekezo na Mungu na unakataa yale maelekezo. Ni pale ambapo unapewa maelekezo na Mungu na unakataa hayo maelekezo. Wana wa Mungu, mara zote Mungu atakapokupa maelekezo alafu ukakataa yale maelekezo Mungu aliyokupa, mbingu yako inakuwa imefunga. Na sijui kusilikija swala, watu wengi wana maelekezo waliopewa na Mungu. Mungu anapokupa maelekezo ni ili kukufungulia mbingu yako. Sasa ukayakataa yale maelekezo, mbingu yako inakuwa imefunga. Watu wengi wameshapewa na maelekezo na Mungu, maelekezo yale ambayo wao wenyewe Mungu ameshazungumza nao huku ndani. Wengine wameambiwa fanya 1 2 3, fanya 1 2 3, fanya hivi, fanya hivi. Wengine watumishi wa Mungu wamewapa maelekezo, lakini mmekataa kufanya yale maelekezo. Mungu anapotoa maelekezo kwa njia yoyote ile, ukakataa kufanya yale maelekezo, unasababisha mbingu yako iwe imefunga. Sita, kitu gani kinasababisha mbingu yako ifunge? Ni pale ambapo unakuwa na ni madhabahu ya maombi iliyokufa. Ni madhabahu ya maombi iliyokufa. Mtu yoyote yule ambaye sio muombaji leo, mbingu yake inakuwa imefunga. Saba, kitu gani kitasababisha mbingu yako ifunge? Ni pale ambapo utakuwa kwenye mazingira ambayo yana ancestral power. Ancestral power ni zile nguvu za mizimu. Mtu yote anayeishi kwenye mazingira ambayo yana nguvu za mizimu, yana uchawi, yana uganga, alafu hakuushughulikia, mbingu yake inakuwa imekufunga. Kitu gani kinasababisha mbingu yako ifunge? Pale unapokuwa kwenye muunganiko usiofaa. Muunganiko usiofaa uko mara mbili. Muunganiko usiofaa ni pale ambapo unajikuta uko na watu ambao Mungu hakutaka uwe nao. Uko na watu ambao Mungu hakutaka uwe nao. Kwa mfano ile kesi ya Ibrahim na ndugu yake Loti.
Mungu alikataa kuzungumza na Ibrahim. Mbingu ya Ibrahim ilifunga totally. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na ndugu yake anaitwa Loti. Kuna watu wengine kama hutawaondoa kwenye maisha yako, mbingu yako ita remain kuwa imefunga. Kwa hiyo ni pale ambapo utakuwa na wrong connection. Wrong connection, pengine unafanya kazi sehemu isiyokuwa sahihi, unasali sehemu isiyokuwa sahihi, umejiunganisha na watu wasio sahihi, uko na vitu visivyokuwa sahihi, uko mazingira yasiyo sahihi. Ni wrong connection. Wrong connection zote zitasababisha mbingu yako ifunge. 8, kitu gani kitasababisha mbingu yako iwe imefunga? Unapofanya vitu kabla ya wakati wake. Unapofanya vitu kabla ya wakati wake. Wana Mungu, kitu chochote kile ambacho utakifanya kabla ya wakati wake inasababisha mbingu yako iwe imefunga. Maandiko yanatuambia Yesu alipokuwa amekwenda kuanza kazi, majira yake ya kuanza kazi yalipotimia, maandiko yanatuambia akaenda kubatizwa. Wakati anabatizwa mto Yordan, Yohana Mbatizaji anambatiza, maandiko yanatuambia akaona mbingu yake imefunguka. Ile ni ishara kwamba ile ilikuwa ni season yake. Wakati wote utakapokuwa unafanya vitu kabla ya wakati wake, au unataka vitu kabla ya wakati wake, mbingu yako itakuwa imefunga. 9, kitu gani kitasababisha mbingu yako ifunge? Ni pale ambapo unamuibia Mungu. Ni pale ambapo unamuibia Mungu. Ni pale ambapo unamuibia Mungu. Wana Mungu, swala la utoaji kwa Mungu lina maana sana. Swala la utoaji kwa Mungu lina maana sana. Pale ambapo utakuwa ni mtu wa kumuibia Mungu. Kwa mfano, unaiba fungu la 10, unaiba zaka, unaiba shukrani, zile sadaka zote za Mungu ambazo Mungu ameziweka wakfu kwake. Kuna sadaka ambazo Mungu ameziweka wakfu kwake. Kwa mfano malimbuko, zaka, mafungu ya 10, sadaka za shukrani ni sadaka ambazo Mungu amezitoa wakfu kwake. Wana wa Mungu, fikiri hivi, Mungu amekupa milioni 1. Mungu alipokupa milioni 1, kuna 100,000 ambayo ni sehemu ya 10 ya kwake. Hiyo sehemu ya 10 ya kwake ni kitu kitakatifu kwenye zile fedha zako. Wana wa Mungu, milioni 1 kuna sehemu ya 10. Sehemu ya 10 ya milioni 1 ni 100,000. Ni kitu kitakatifu cha Mungu, huruhusiwi kukigusa. Mungu amejitengea hicho. 2, kuna kitu kinaitwa shukrani. Shukrani manake ni Mungu aliyokupatia ile milioni 1. Kwa nini usitoe hapo hata 1,000 ukamshukuru? Pale ambapo unamuibia Mungu inasababisha mbingu yako ifunge. Mbingu inafunga pale ambapo unamuibia Mungu. Mbingu inafunga pale ambapo unamuibia Mungu. Mbingu inafunga pale ambapo unamuibia Mungu. Wana Mungu, kwa maelekezo yote kuanzia pale juu mpaka hapa chini, utakuja kugundua watu wengi wanaomtafuta Mungu leo, watu wengi wanaomlilia Mungu leo, wana operate chini ya mbingu iliyofunga bila wao wenyewe kujua kwamba mbingu imefunga, na wanaendelea kumlilia Mungu na wataona kama Mungu hajibu. Watu wengi leo wanaotafuta miujiza kwa Mungu, wanaotafuta Mungu kuwatendea kitu fulani, ni watu wanao operate kwenye mbingu iliyofunga tayari. Tuna kazi ya kufanya usiku wa leo, watu wa Mungu. Tuko na kazi ya ziada ya kufanya usiku wa leo. Kabla ya kufanya ninachotaka kukifanya usiku wa leo, lazima urecognize makosa yako. Lazima utambue kwamba nina shida wapi. Ukishatambua una shida wapi, then huku ninako kwenda, uendelee kumwomba Mungu toba, uendelee kumlilia Mungu kwa namna unayoijua wewe. Alafu mwambie Mungu, ninarudi, nipe msaada, nipe nguvu ya kuweza kuifungua mbingu yangu tena. Watu wa Mungu, watu wa madhabahu hii, Watu mnaomtafuta Mungu, nisikilizeni tena. Kuna haja kubwa ya wewe kutembea na mbingu iliyofunguka, na kuna haja kubwa ya wewe kuhakikisha kama mbingu yako ilikuwa imefunga, usiku wa leo ni unaifungua. Kuna haja hiyo. Kuna haja hiyo. Nataka tufanye maombi niliyoyaita ya kufungua mbingu iliyofunga. Maombi ya kufungua mbingu iliyofunga. Na ni maombi ambayo nataka wewe jiandae tu, kwa sababu unajua, una uhakika kama mbingu yangu ikifunguka kuna kitu nitaondoka nacho leo. Ndio maana nataka baada ya kuelewa kwamba una shida, endelea kumuomba Mungu. Alafu baada ya kumuomba Mungu, huku mbele tutakuja kwenye maombi ya kufungua mbingu yako. Alafu kama tutakuja kwenye maombi ya kufungua mbingu yako, chochote utakachokifungulia leo, nataka kufika kesho asubuhi majira ya saa 6, ile saa 6 uje na muujiza wa hicho kitu ulichokifungua kutoka kwenye mbingu yako. Ndio maana tangu mwanzoni nikakuomba pia nisaidie kuita watu wawili watatu, kwa sababu kuna mahali tunakwenda. Nimekwambia pia ongeza salio lako, ongeza bando lako kama halitoshi. Kuna mahali tunakwenda usiku wa leo. Kuna usiku wa tofauti kabisa leo. Uko usiku wa tofauti kabisa leo. Okay, pamoja na hiyo kwamba mbingu yako inaweza ikafunga na umeelewa kwamba ninaweza nikatembea chini ya mbingu iliyofunga. Kitabu kile cha Mathayo 18:18. Nimekuonyesha ishara zinazoonyesha mbingu imefunga. Mbili, nimekuonyesha sababu kwa nini mbingu ifunge. Nataka tuende kwenye kuifungua mbingu. Mathayo 18:18. Mathayo 18:18. Wana wa Mungu, kaa kwenye mkao wa kwamba ninataka kuomba nitoke na muujiza wangu leo. Mathayo 18:18. Nitie pia watu wawili watatu tuombe nao. Mathayo 18:18. Mathayo 18:18. Mathayo 18:18 inasema hivi: Amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yoyote mtakayoyafungulia duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Sikia tena. Amin, amin nawaambieni, yoyote mtakayokuwa mmeyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni. Nimesema tuna maombi niliyoyaita ni maombi ya kufungua mbingu. Ni maombi ya kufungua mbingu. Andiko hili linataka kutuonyesha kama tuna uwezo wa kuifunga mbingu na kuifungua mbingu. Hili andiko nililokuonyesha tu ni kama linataka kutuonyesha kwamba uwezo wa kuifunga mbingu tunao na uwezo wa kuifungua mbingu tunayo. Kitabu kile cha Ayubu tena niongeze na andiko hilo. Ayubu 38:33. Ayubu 38:33. Ayubu 38:33, niongeze na andiko hilo. Ayubu 38:33. Ayubu 38:33. Usiku wa leo nina furaha sana, kuna mahali ninakwenda. Nasema usiku wa leo yani nina furaha ya ajabu mno. Nilikuwa nimechoka lakini nikasikia Roho akiniambia amka, amka, kuna mahali tunakwenda. Ayubu 38:33. Ayubu 38:33. Kitabu kile cha Ayubu 38:33.
Ayubu 38:33 inasema hivi: Je, unazijua amri zilizoamriwa mbingu? Waweza kuyathibitisha mamlaka yake juu ya dunia? Je, wazijua amri zilizoamriwa mbingu? Je, waweza kuyathibitisha mamlaka yake juu ya dunia? Andiko la mwisho, Zaburi ya 115 mstari wa 16. Haya maandiko matatu yote niliyokupa na maana nayo. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Kumbuka andiko la kwanza la Mathayo 18:18 linatuambia amin amin, lolote mtakalolifunga mbinguni na duniani litakuwa limefungwa. Lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Kitabu kile cha Ayubu 38:33 maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema, je, unazijua amri zilizoamriwa mbingu? Waweza kuyathibitisha mamlaka yake juu ya dunia? Andiko la mwisho kabisa, Zaburi ya 115 mstari wa 16. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Andiko langu la mwisho, alafu nieleze kitu, alafu tuende kwenye maombi. Zaburi ya 115 mstari wa 16. 115 mstari wa 16. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Zaburi ya 115 mstari wa 16 inasema hivi: mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Andiko lile la kwanza nililokupa linasema lolote mtakalolifunga mbinguni na duniani litakuwa limefungwa. Lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Ayubu 38:13, 38:33 inatuambia, je, unazijua amri? Sorry. Je, unazijua amri zilizoamriwa mbingu? Je, waweza kuyathibitisha mamlaka yake juu ya nchi? Zaburi ya 116 mstari wa 16 inasema hivi: mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Haya maandiko matatu yanataka kutuambia hivi. Andiko linapotuambia mbingu, andiko linapotuambia kwamba wazijua amri zilizoamriwa mbingu, amri manake ni yale mapenzi ya Mungu. Sikiliza. Maandiko yanapotuambia je, wazijua amri? Amri manake ni sheria. Amri zinazozungumziwa hapa ni sheria za Mungu. Sheria za Mungu ni mapenzi ya Mungu. Watu wa Mungu nisikilize. Hivi kuna mtu ananifuatilia na ananisikia? Nisikilize tena. Fungua masikio yako usikie. Nilisema siku zote revelation zinakuwa ni new kila wakati, na usizoe mafunuo. Andiko la Ayubu linatuambia, Ayubu 38:33 linatuambia, je, wazijua amri zilizoamriwa mbingu? Je, waweza kuyathibitisha mamlaka yake juu ya dunia? Amri manake, amri zilizoamriwa mbingu. Amri manake ni nini? Amri ni sheria za Mungu. Sheria za Mungu manake ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni vile vitu ambavyo Mungu amevizungumza juu ya maisha yako. Nisikilize mpaka hapa. Nataka nifafanue hii Ayubu 38:33. Anasema, je, wazijua amri zilizoamriwa mbingu? Je, waweza kuthibitisha mamlaka yake juu ya nchi, juu ya dunia? Amri ni nini? Nimesema amri ni sheria za Mungu. Sheria za Mungu ni mapenzi ya Mungu. Sheria ya Mungu ni mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Maandiko yanatuambia hayo mapenzi ya Mungu, hayo matakwa ya Mungu, hayo matarajio ya Mungu juu ya maisha yako ziko kwenye hivyo vitu, viko kwenye mbingu yako. Matarajio ya Mungu juu yako wewe ni nini? Ni zile baraka za Mungu, ni vile vitu ambavyo Mungu amevizungumza juu ya maisha yako. Andiko Hivyo vitu viko juu ya mbingu yako tayari. Vitu hivyo, hizo baraka, hiyo kazi, hiyo biashara, hiyo ndoa, huo uponyaji, huo uchumi, hicho unachokitaka, andiko linatuambia kwamba viko juu ya nchi yako. Wazijua amri zilizoamriwa juu ya mbingu. Mbingu inayozungumziwa hapa ni mbingu iliyo juu ya kichwa chako. Maandiko yanatuambia, je, waweza kuthibitisha hizo amri? Waweza kuthibitisha, manake waweza kuzitoa hizo baraka zilizo kwenye mbingu ya kichwa chako kuja duniani zionekane? Waweza kuzileta hizo baraka zije duniani zionekane. Kwa nini waweza? Ni kwa sababu Zaburi niliyokupa inatuambia mbingu ni mbingu za Mungu, lakini nchi amewapa wanadamu. Manake chochote unachotaka kitokee hapa duniani leo ni wewe wa kukifanya, ni wewe wa kukifanya, kwa sababu mamlaka hiyo Mungu amekupa, uwezo huo Mungu amekupa, mamlaka hiyo Mungu amekupa, uwezo huo Mungu amekupa. Kitu gani ninataka tufanye usiku wa leo? Kama uwezo wa kuingia kwenye mbingu yako unao, mamlaka ya kuingia kwenye mbingu yako unayo, chochote unachotaka kitokea hapa duniani kutoka kwenye mbingu yako wewe unacho, huo uwezo unao. Kitu gani nataka ufanye? Ni kitu gani nataka ufanye leo? Ni kitu gani nataka ufanye leo? Moja, nimekwambia nataka imani yako. Mbili, nataka moyo wako. Tatu, nataka maombi tutakayoyaendea. Maombi tutakayoyaendea. Ung'ang'ane na Mungu kiasi kwamba kama kuna muujiza unapaswa kuutoa kwenye mbingu yako na uje kwenye ulimwengu wa damu na nyama, usiku wa leo uhakikishe umeutoa huo muujiza. Kwa sababu tunakwenda kushughulika na mbingu iliyofunga. Kwa sababu tunakwenda kushughulika na mbingu iliyofunga. Jambo la kwanza ninalotaka tulifanya, nataka tuende kwenye maombi. Wana Mungu, nataka ukae kwenye ulimwengu wa roho uombe mpaka nikisema amen, kile kitu unachokihitaji ukute tayari unacho. Kitu gani nataka tufanye usiku wa leo? Kama tunakwenda kwenye maombi ya kufungua mbingu, na unajua uko kwenye kusanyiko hili usiku wa leo, tunakwenda kwenye maombi ya kufungua mbingu, na unajua uko kwenye kusanyiko hili usiku wa leo, na unajua kabisa kwamba sijampa Yesu, sijampa Bwana maisha yangu, sijayatoa maisha yangu kwa Kristo. Nataka ufanye jambo hili usiku wa leo. Sijawahi, siku zote unafahamu, siku zote unanifahamu, siku zote unanifahamu, sijawahi, siku zote sijawahi kuwaita watu watoe maisha yao kwa Kristo, lakini nataka ufanye hivyo leo. Uko kwenye ibada hii ya leo na unajua kabisa nataka kuifungua mbingu yangu leo, nataka kutoka na muujiza wangu kwenye mbingu yangu, na unajua kabisa ya kwamba sijampa Kristo maisha yangu. Hatua ya kwanza, haraka haraka, nataka ufanye jambo hili. Rudia maombi haya na mimi, wewe ambaye unajua kabisa kwamba sijatoa maisha yangu kwa Kristo. Sema, ninakuja kwako Mungu, ninayakabidhi maisha yangu mikononi mwako. Ninarudi kwako Mungu, nikiyakabidhi maisha yangu mikononi mwako. Ninaomba uyakontrol maisha yangu. Ninaomba uyatawale maisha yangu. Ninayatoa maisha yangu kwako Kristo. Yatawale maisha yangu na unisaidie tena. Kuanzia leo nimekuwa kiumbe kipya. Nisaidie kusema amen. Simple and clear. Tumeanza hivyo. Kama uko kwenye dhambi unatokaje? Wana wa Mungu, ndio kitu nilikuwa nakifanya hapa. Ni vyema kusikiliza maelekezo kwanza. Ni vyema kusikiliza maelekezo hayo. Ndio kitu nimekianza, nimesema kama unajua uko kwenye maombi haya usiku wa leo na unaona kabisa kwamba hujayatoa maisha yako kwa Mungu, Sala niliyokupatia mwanzo inatosha kabisa. Amini, wewe just believe. Amini hivyo tu. Ni simple and clear. Kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hukiri na kupokea wokovu. Haihitaji vitu vingi unavyofikiri hivyo. Kwa moyo mtu huamini, kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hukiri na kupokea wokovu. Ni simple and clear. Kwa maombi niliyokuongoza yanatosha kabisa, yanakutosha kabisa. Kwenda kwenye pointi ya pili ya maombi. Mbili, ombi la pili tunalopaswa kulifanya, unapaswa kuomba maombi. Wana wa Mungu, usijihesabia yale makosa kule nyuma. As long as tayari umeelewa kulikuwa kuna makosa na ukagundua kwamba ni makosa, huna haja ya kujihesabia tena yale makosa. Tayari mbingu yako ilifunga, unahitaji kufanya maombi ya kufungua mbingu yako. Unahitaji kufanya maombi ya kufungua mbingu yako. Nataka tuende kwenye ombi la pili. At least tutumie dakika 2 kwenye hili ombi la pili. Ukikaa kwenye ulimwengu wa roho kabisa, ukimaanisha kabisa hapo ulipo, ukifungua mbingu yako. Nataka hili ombi utumie nguvu kabisa. Sema ninakushukuru Mungu. Tuende kwenye maombi. Sema ninakushukuru Mungu kwa ajili ya majira haya na kwa ajili ya wakati huu. Baba yangu na Mungu wangu, nimesikia na kuelewa kile Roho Mtakatifu alichokuwa anazungumza na mimi. Nimeelewa ya kwamba ninatembea chini ya mbingu iliyofunga. Nimetambua ya kwamba mbingu iliyo juu ya kichwa changu ilikuwa imefunga. Ee Mungu, yasamehe makosa yangu na unirehemu. Yasamehe makosa yangu na unirehemu. Mimi ninapokuomba wewe, omba kwa imani, omba kwa kumaanisha. Yasamehe makosa yangu na unirehemu. Ninauliza nguvu za Mungu juu ya kinywa changu ninapokwenda kuifungua mbingu yangu tena. Ninauliza nguvu za Mungu juu ya kinywa changu ninapokwenda kuifungua mbingu yangu tena. Sema kwa kumaanisha na useme kwa kurudia rudia ombi hili mara nyingi nyingi, lirudie rudie. Sema, mbingu uliye juu ya kichwa changu, ee mbingu uliye juu ya kichwa changu, lisikie neno la Bwana. Funguka kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaifungua mbingu iliyo juu ya kichwa changu usiku wa leo, ikafunguke kwa moto. Mbingu iliyo juu ya kichwa changu, funguka kwa moto. Lisikie neno la Bwana. Funguka kwa moto, funguka kwa moto. Ninaifungua mbingu iliyo juu ya kichwa changu, ninaifungua kwa moto. Funguka kwa moto. Dakika 2 kwa kumaanisha, fungua mbingu iliyo juu ya kichwa chako kwa moto, ifungue kwa moto. Open, fungua hiyo mbingu kwa moto, izungumzie ifunguke. Mbingu iliyo juu ya kichwa changu, lisikie neno la Bwana. Funguka kwa moto, funguka kwa moto, funguka kwa moto, funguka kwa moto, funguka kwa moto. Kumbuka kile tunachokizungumza kinamata sana kwenye ulimwengu wa roho. Mbingu iliyo juu ya kichwa changu, funguka kwa moto, funguka kwa moto, funguka kwa moto, funguka kwa moto. Usiache kuitaja mbingu iliyo juu ya kichwa changu. Prayer, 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 prayer. Omba kwa kumaanisha. Kaa kwenye maombi kwa mzigo. Mbingu iliyo juu ya kichwa changu, funguka kwa moto, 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 funguka kwa moto. Kila unaposema funguka kwa moto, kuna kitu unakifanya kwenye ulimwengu wa roho. Mbingu iliyo juu ya kichwa changu, funguka kwa moto, funguka kwa moto, funguka kwa moto, funguka kwa moto. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Fungua hiyo mbingu. Wewe ifungue tu. Shughulika na hiyo mbingu, ifungue. Ifungue kwa moto. By fire, by force. By fire, by force. By fire, By force, by fire, by force. Ikifunguka miujiza itaanza kutokea. Ikifunguka kuna vitu vitaanza kutokea kwenye maisha yako. Funguka kwa moto, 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 funguka kwa moto. Omba, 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 omba. Usijali unachokifanya wewe, omba tu. Usijali unachokifanya wewe, fungua hiyo mbingu. Nasema fungua hiyo mbingu, usijali unachokifanya. Funguka kwa moto, funguka, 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 funguka. Mbingu iliyo juu ya kichwa changu funguka kwa moto, funguka kwa moto, funguka kwa moto, funguka kwa moto, funguka kwa moto. Prayer, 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 prayer. Omba, omba kwa kumaanisha. Wewe omba. Kama una uwezo wa kufocus kwenye maombi, wewe focus. Wewe focus, achana na watu wengine wanafanya nini. Focus, focus. Nataka wale waombaji tuwe focus. Mbingu iliyo juu ya kichwa changu funguka kwa moto. Funguka kwa moto. Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer. Je, hamkuweza kukesha na mimi lisali moja? Prayer, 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 prayer. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii bila kukata tamaa. Omba, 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 omba. Mbingu iliyo juu ya kichwa changu funguka, funguka. Kuna mahali tunakwenda, fungua hiyo mbingu, kuna kitu nataka tukifanye. Funguka, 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 funguka. Wana wa Mungu, hakuna kitu kigumu kama maombi. Hakuna kazi ngumu kama maombi. Mbingu iliyo juu ya kichwa changu funguka, funguka. Acha kuchati, focus kwenye maombi. Funguka, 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 funguka. Prayer, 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 prayer. Release your prayer. Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer. By fire, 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 by fire. Kila unaposema funguka, kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Funguka, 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 funguka. Hakikisha unafanya kitu kabla hatujaenda kwenye ombi la pili. Funguka, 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 funguka. Where are the mad prophet? Wako wapi wale watu waombaji kama manabii vichaa? Funguka, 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 funguka. Nasema mbingu juu ya kichwa changu funguka. Mbingu iliyo juu ya kichwa changu funguka. Leo ukafunguka. Leo funguka. Leo funguka. Leo funguka. Leo funguka. Funguka, funguka. Funguka, funguka. Kwa jina la Yesu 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 funguka. Una uwezo wa kuomba, omba katika roho. Funguka, funguka. Funguka, funguka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hili ombi la kwanza umelifanyia vema sana kama umekaa kwenye roho. Akumbuka hakuna umbali kwenye ulimwengu wa roho. Ombi la kwanza umelitendea haki. Ombi la pili, nisikilize. Hili ombi la pili ndio kuna miracle. Hili ombi la pili ndio kuna miujiza. Nataka ukamate kati ya moja ya hivi. Kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni ndoa, kama ni afya, kama sijui ni promotion kazini, kama sijui ninahitaji kuhamishwa. Nisikilize, sikiliza maelekezo. Hili ombi la pili ndio kuna promotion, ndio kuna muujiza. Na nimesema nataka ukamate kati ya hiki. Kile kitu unachokitaka, kile kitu unachokitaka. Kama ni huduma, kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni ndoa, sijui kama ni muujiza, sijui kama nini, kile kitu unachokitaka nataka ukikamate. Kwa mfano, mimi nataka huduma yangu au nataka kazi, sina kazi, nataka kazi. Nataka nikamate kazi. Kwa hiyo nitasema mbingu iliyo juu ya kazi yangu funguka kwa jina la Yesu. Nataka biashara yangu. Nitasema mbingu iliyo juu ya biashara yangu funguka kwa jina la Yesu. Nataka sijui promotion kazini, nataka uhamisho kazini. Nitasema mbingu iliyo juu ya uhamisho wangu. Nataka ndoa, nitasema mbingu iliyo juu ya ndoa yangu funguka. Nataka afya. Wana wa Mungu, twende. Nimeeleweka. Kamata unachokikamata wewe. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa imani, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mbingu iliyo juu ya huduma yangu Funguka kwa jina la Yesu. Huduma mimi ndio ninaombea huduma. Mimi sijui umekamata nini. Mbingu iliyo juu ya huduma yangu, funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Mbingu juu ya huduma yangu, usiku wa leo kafunguke. Ninaifungua mbingu juu ya huduma yangu. Ninaifungua mbingu juu ya huduma yangu. Ninaifungua mbingu juu ya huduma yangu. Leo ikafunguke. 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 Mbingu juu ya afya leo ikafunguke. Leo ikafunguke. Fungua, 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 fungua. Fungua, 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 fungua. Mbingu juu ya mafao yako ifunguke, ifunguke, ifunguke. Ifunguke, ifunguke, ifunguke. Hiyo mbingu ikifunguka, hicho unachokitaka kinakuja. Funguka, funguka, funguka. Nataka ajira, mbingu juu ya ajira funguka. Mbingu juu ya biashara funguka. Funguka, funguka, funguka. Funguka, funguka, funguka. Pray, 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 pray. Funguka, funguka, funguka. Juu ya ndoa funguka, funguka, funguka. Juu ya mahusiano funguka, funguka. Fungua hiyo mbingu, fungua, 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 fungua. Juu ya afya fungua, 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 fungua. Fungua, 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 fungua. Fungua hiyo mbingu, fungua hiyo mbingu. Taja hicho unachokifungulia hiyo mbingu. Taja, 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 taja. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Release your prayer. Release your prayer. Release your prayer. Juu ya biashara yako ikafunguke. Release your prayer. Release your prayer. Release your prayer. Release your prayer. Fungua, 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 fungua. Fungua hiyo mbingu juu ya kazi. Fungua hiyo mbingu juu ya kazi. Nasema fungua, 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 fungua. Fungua, fungua, fungua. Zungumza kitu. Wewe zungumza, usikae kimya. Zungumza. Unapopata nafasi ya kuzungumza kwenye roho, zungumza. Zungumza, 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 zungumza. Omba, omba, omba. Hapa kuna miujiza. Omba, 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 omba. Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer. Ajira, ajira. Omba, omba, omba. Fungua hiyo mbingu. Fungua hiyo mbingu. Ifunguke leo. Ifunguke leo. Ifunguke leo. Ifunguke leo. Ifunguke leo. Ifunguke leo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. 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 Omba, ninakusaidia. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Palipo wawili watatu wamepatana jambo. Fungua, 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 fungua. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. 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 Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Omba, omba, omba katika roho. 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 Kaa katika maombi. Nitakaa katika maombi. Nitasubiri kwenye uwepo. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Unamwombea mume wako, omba. Unaombea mke wako, omba. Unaombea mtoto wako, omba hiyo mbingu yake ifunguke. Omba, omba, omba usiku wa leo, omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Kuna roho zinaachiliwa usiku ili kufanya kazi. Omba, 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 omba. Usiku ni wakati mzuri wa maombi kama haya. Usiku ni wakati mzuri wa kufungua mbingu. Omba. Jesus. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Katika jina la Yesu. Nataka ufanye ishara ya kile kitu ulichokuwa unakiombea. Hicho kitu ulikuwa unakiombea. Kama ni kazi, ishike kwenye mkono. Kama ni ndoa, ishike kwenye mkono. Kama ni biashara, ishike kwenye mkono. Kama ni mtoto, shika kwenye mkono. Sijui kama ni uzazi ulikuwa unaombea, shika hicho kitu kwa imani kwenye mkono. Kishike hicho kitu kwenye mkono. Kwa mfano, mimi nilikuwa ninaombea huduma, shika hiyo huduma kwenye mkono. Nilikuwa naombea kazi, shika hiyo kazi kwenye mkono. Nilikuwa naombea biashara, shika hiyo biashara kwenye mkono. Nilikuwa naombea mbingu ya mtoto, manake ninahitaji mtoto, shika huyo mtoto kwenye mkono. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, ninaita udhihirisho wa hii huduma.
Huduma kama ulikuwa unaombea huduma, kama ni kazi, udhihirisho wa kazi, kama ni ndoa, ni ndoa. Uje juu ya nchi sasa, utoke kwenye ulimwengu wa roho na uje juu ya nchi. Sema kwa jina la Yesu. Nataka useme mara 7. Kwa jina la Yesu ninaita udhihirisho wa hiki kitu nilichokuwa ninakiombea. Wewe ndio unajua ulikuwa unaombea nini. Kitoke kwenye ulimwengu wa roho kije kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Mara ya kwanza fanya hivyo, ita hicho ulicho, nyosha mkono juu kwa imani kabisa. Ninaita udhihirisho wa hii kazi, wa hii biashara, itoke kwenye ulimwengu wa roho na ije kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Omba mara ya pili, omba mara ya tatu, piga kelele njoo. Mara ya tatu piga kelele njoo. Mara ya nne piga kelele njoo. Mara ya tano piga kelele njoo. Mara ya sita piga kelele njoo. Mara ya saba piga kelele njoo, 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 njoo. Ita, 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 ita. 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 Ita kwa jina la Yesu. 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 Sema ninakushukuru Mungu kwa sababu ninaamini wiki hii haitaisha bila kupata majibu ya hiki nilichokiombea. Sema kwa jina la Yesu, miujiza yangu yote iliyokuwa imezuiliwa kwenye mbingu yangu leo ikaachiliwe. Baraka zangu zote zilizokuwa zimezuiliwa kwenye ulimwengu wa roho leo zikaachiliwe. Amuru miujiza yako iliyokuwa pending kwenye ulimwengu wa roho ikaachiliwe. Amuru miujiza yako yote iliyokuwa pending kwenye ulimwengu wa roho ikaachiliwe. Zile baraka, zile sheria, yale mapenzi Mungu aliyozungumza juu ya maisha yako yakawa pending kwenye ulimwengu wa roho yakaachiliwe. Prayer, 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 prayer. Amuru, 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 amuru. Amuru, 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 amuru. Amuru, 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 amuru. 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 Katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto hawa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wote ambao wamekuja kwenye madhabahu hii. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao wamefungua mbingu zao na ambao wameita vile vitu vilivyokuwa kwenye mbingu. Ninasimama kama kuhani na nabii kwenye maisha yao, nikitangaza ya kwamba kukawe na udhihirisho kuanzia sasa mpaka siku ya Jumapili. Baba, vyote walivyoviombea vikapate kuonekana, ili ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu unayetenda. Ninaamuru watoto wakaachiliwe kwenye ulimwengu wa roho, kazi, ajira zikaachiliwe kwenye ulimwengu wa roho. Ninaamuru biashara zikaachiliwe, huduma zikaachiliwe, ndoa zikaachiliwe, divine connection kwa divine helper, divine connection kwa divine helpmate, divine connection kwa soulmate. Baba, I release them. I release all pending blessing. Baraka zote zilizokuwa zimeshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho zikaachiliwe. Asante Mungu, ninatangaza ya kwamba watoto wako sasa wanatembea na mbingu iliyofunguka. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Mtu mwenye uhai na aseme amen kubwa. Kama uko na uhai, shauti a Jericho amen. Uko na uhai, piga kelele amen. Shout a Jericho amen. Mungu akubariki sana. It is my prayer, na ni imani yangu pia kwamba hiki tulichokiomba hapa, kuanzia sasa watu watatembea na mbingu iliyokuwa wazi. Watu watatembea na miujiza. Kuna miujiza itaanza kuwafuata watu. Kuna miracle zisizokuwa za kawaida zinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Watu watakuja na shuhuda mbalimbali hapa.
Wana wa Mungu, mambo ya Mungu ni imani tu. Kuna watu watakuja na miujiza ya ajabu hapa, ni baada tu ya mbingu yao kufunguka. Maandiko yanasema muaminini Mungu mtathibitika, waaminini watumishi wake nanyi mtafanikiwa. Wana wa Mungu, kama jambo hili limekuja kwa ajili ya kwako, Mungu amelileta kwa ajili ya kwako na umeliamini, nina uhakika kabisa hatutafika siku ya Jumapili wiki inayokuja ambayo tunaianza saa 6 ya leo, hatutafika Jumapili kama leo kabla hujaja na muujiza wako hapa. Kabla hujaja na muujiza wako hapa. Nataka pia tuende kwenye agano la sadaka kwa hiki kitu tulichokifanya. Nataka pia tuende kwenye agano la sadaka kwa hiki kitu tulichokifanya. Hili jambo la kufungua mbingu, nataka tuende kwenye agano la sadaka. Nataka tuende kwenye agano la sadaka. Nataka tuende kwenye agano la sadaka kwa hiki kitu tulichokifanya hapa. Kamata sadaka yako mara moja. Mwambie Mungu, kwa sadaka hii kile nilichokitoa kwenye ulimwengu wa roho kikathibitike. Mwambie Mungu, ninakuja kwenye agano hili la sadaka kwa ajili ya kuifungua mbingu yangu. Ninakuja kwenye agano hili la sadaka kwa ajili ya kuifungua mbingu yangu. Ninakuja kwenye agano hili la sadaka kwa ajili ya kuifungua mbingu yangu. Kamata sadaka yako mara moja. Nambari ya sadaka ni 0764 20 58 71. Wana wa Mungu, maombi kama haya usiache pending. Usiache hiki kitu tulichokifanya kikiwa pending. Just do something. Just do something. Just do something. Kamata sadaka yako mara moja. Kamata sadaka yako mara moja. Na wale watu wanaojua vitu kama hivi, ukiweza kusacrifice. Wale watu wanaojua umuhimu wa vitu kama hivi, ukiweza kusacrifice. Kusacrifice ni wewe kuelewa nilifanya nini, maombi haya yalikuwa yanamaanisha nini. Sacrifice. Wakati mwingine usitoe sadaka za kawaida, usitoe tu sadaka ni sadaka. Sacrifice kama una uwezo huo. Sacrifice kama una uwezo huo. Sacrifice kama una uwezo huo. Toa sadaka yako mara moja, mwambie Mungu, kupitia sadaka hii, just do something kwenye maisha yangu. Acha mbingu yangu ikafunguke. Acha nitembee na mbingu iliyo wazi. Acha nitembee na mbingu yenye kibali. Nambari ya sadaka ni 0764 20 58 71. M-Pesa, jina litakuja Emmanuel. Nataka pia nione kama tunaweza tukapata mtu anaweza akasacrifice. Hiki kitu nilichokizungumza ni kikubwa sana. Nataka nione kama nitapata mtu anaweza kusacrifice. Tunaposema sacrifice, ni kitu ambacho unaelewa vizuri maana sacrifice. Na kwa hiyo nataka nione kama ninaweza nikapata mtu anaweza akasacrifice. Wana wa Mungu, unapoifungua mbingu, unaruhusu mbingu pia iachilie kwa ajili yako. 0764 20 58 71, M-Pesa, jina litakuja Emmanuel. Just do something. Sacrifice. Sacrifice. Na kama unajua maana ya kusacrifice, kama unajua maana ya kusacrifice, maana yake nimetoa hiki kitu kama sacrifice, kama sadaka, ni sacrifice nimeitoa. Kama unajua maana ya kusacrifice kwenye kitu kama hiki, ukiweza kufanya hivyo, ukiweza kufanya hivyo kwamba hapa nimejisacrifice, ukiweza kutoa sadaka hiyo ya namna hiyo kwamba nimejisacrifice, hebu niandikie message kwenye namba hiyo hiyo, niambie mtumishi, mimi nimejisacrifice kwa sadaka hii, nimejisacrifice kwa sadaka hii. Niandikie message, niandikie message, niandikie message mara moja. Kumbuka, ukitoka hapa expect miracle. Ukitoka hapa baada ya kutoa sadaka yako expect miracle, tegemea miujiza. Kuna vitu vilikuwa pending, kuna vitu vilikuwa pending, expect vitaanza kutokea. Ndio kazi ya imani. Expect kuna vitu vitaanza kutokea. Expect. Sadaka yangu ikalete ushuhuda. Yes.
Hiyo sadaka sio kwamba inakwenda kufungua mbingu. Tulichokifanya tayari kimefungua mbingu. Maombi tuliyofanya tayari yamefungua mbingu. Hiyo sadaka ni agano tu la kuruhusu kile kitu tumekitoa kije. Kwa hiyo sio hiyo sadaka inaenda kufungua mbingu. Kile kitu tumekitoa kikaje. Mtandao gani? Ni M-Pesa, jina litakuja Emmanuel, 0764 20 58 71. Nimesema kama kuna mtu ataweza kusacrifice, sikiliza, kama kuna mtu ataweza kusacrifice, kusacrifice, nikisema sacrifice, kwa mfano nikasema nimeyatoa maisha yangu sadaka, nimejisacrifice. Sacrifice ni kitu ambacho yani nimekifanya kiasi kwamba kimeniuma, yani kuna kitu nimekiachilia, sikutaka kukiachilia. Kama kuna mtu anaweza akafanya hivyo kwenye this prayer, just do that. Ujue watu wote pia hatulingani. Watu wote hatulingani. Mungu ana namna ya kugusa watu tofauti tofauti kwa namna tofauti. Mungu ana namna ya kuachilia vitu kwa watu tofauti tofauti. Hata kama miracle zitatokea. Wana wa Mungu sikiliza. Wakati mwingine wote tunaweza kutaka kazi, lakini kuna mmoja Mungu amemwandaa yeye kupata kazi labda ya kuwa kiongozi mkubwa serikalini. Yes, kwa kutokana na kile kitu ambacho pengine unakiona. Wote tunataka ndoa, lakini kuna mtu ambaye Mungu amemwandaa labda kuolewa na rais, kuolewa na kiongozi fulani, kuolewa na mtumishi fulani, kuolewa sijui na nani, kuoa sijui nani, sijui kuoa nani, kuolewa international, kwenda international. Those people they must lazima wakubali kusacrifice. Just sacrifice. Just sacrifice. Usiache kama umesacrifice, usiache kuniandikia message. Niandikie kwenye WhatsApp namba hiyo hiyo 0764 20 58 71. Unajua ni huduma nilikuwa ninaiombea, nataka ni sacrifice kwa hii huduma, kuwe na manifestation zaidi juu ya hii huduma. Sacrifice. Kumbuka nilikwambia sacrifice releases spiritual power. Mahali popote penye sacrifice panaachiliwa spiritual power. Unajua mimi ni daktari, nilikuwa ninamuomba Mungu, nimeombea Mungu anipe kazi eneo la daktari. No, sacrifice kwa hilo eneo. Sacrifice. Wale ambao pia hawakujiandaa kutoa sadaka leo, unaweza ukafanya hivyo pia kesho. Usisite, usiache hayo maombi pending. Unaweza ukatoa pia kesho. Pia ujumbe huu nitauacha pale, nitauacha kwenye posti. Yoyote atakayeuona anaweza akafanya kwa wakati wake kwa kufuata maelekezo. Unajua ulikuwa unaombea eneo la mahusiano limekusumbua, sacrifice kwenye hilo eneo. Sacrifice kwenye hilo eneo. Hii ni ndoa ilikuwa inapaswa itokee muda mrefu, lakini imekuwa pending. Sacrifice. Ulikuwa unaombea eneo la masomo, masomo yamekuwa ni magumu, unaona kila siku una disco. Sacrifice. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki wote. Wote wanaoendelea kutoa pia Mungu awabariki. Nimesema ukitoka hapa, wewe ukitoka hapa, unachopaswa kufanya huko ndani ulale tu, muujiza wangu unatokea, muujiza wangu unatokea. Huko ndani kulale kunaimba hivyo, muujiza wangu unatokea, muujiza wangu unatokea, muujiza. Ulale usiku kucha, muujiza wangu unatokea. Mpaka asubuhi haujauona, kaa asubuhi muujiza wangu unatokea, mchana muujiza wangu, jioni muujiza wangu. Huko ndani kuimbe hivyo tu. Maombi yako usiku wa leo, muujiza wangu unatokea, muujiza wangu unatokea, mbingu yangu imefunguka. Kuna vision utaziona hata usiku wa leo. Naweza kutoa hata kwa mtu mwenye uhitaji. Wana wa Mungu sikilizeni. Huyu anauliza naweza nikatoa kwa mtu mwenye uhitaji. Watu hawaelewi jambo hili. Mara nyingi ile madhabahu inayokupa maelekezo ndio unapaswa uitolee, kwa sababu ndio imebeba nguvu hiyo ya kukusaidia. Kuna mtu ameuliza naweza nikatoa hata kwa mtu mwenye uhitaji. Sikatai swala la kutoa kwa ajili ya watu wenye uhitaji, lakini lazima uelewe kwamba mara zote madhabahu ile inayoachilia maelekezo kwako. Kwa mfano tumetoa maelekezo hapa, tayari tumeomba hapa, Alafu mtu anakuambia sadaka yangu nimepeleka kanisani. Usichokijua unafunga ule muujiza wako. Kwa nini? Madhabahu inayokupa maelekezo ndio ina uwezo wa kuachilia kile kitu ilichokielekeza tu. Madhabahu inayokupa maelekezo ndio inayokupa, madhabahu inayokupa maelekezo ndio yenye nguvu. Kwa mfano, uwezo ukaenda kwa mganga A, mganga A akakwambia leta mbuzi, leta kuku, ukaleta kuku, ukapeleka kwa mganga B. Mganga B hatajua yule mganga A aliuliza hiyo kuku kwa ajili ya nini. Ni makosa ya kiutendaji watu wengi wanaofanya. Ukienda kwa mtumishi yote akikupa maelekezo, fanya kitu fulani, fanya kwenye ile madhabahu, usiende kufanya sehemu nyingine. Fanya kwake, kwa sababu yeye ndo anakuwa na zile instructions. Hiyo madhabahu ndio inakuwa ina ile revelation kwa wakati huo. Hiyo madhabahu ndio inakuwa ina hiyo nguvu wakati huo wa kukusaidia. Usisahau unapokwenda kulala, huku ndani kuimbe muujiza wangu, muujiza wangu. Ndio maombi yako tu, muujiza wangu unakuja, nimeuona unakuja, nimeuona. Yaani huku ndani kuimbe kila, yaani huku ndani kuimbe. Wana wa Mungu, kuna miujiza nimeiona, kuna kazi nimeziona, ajira nimeziona, kuna uponyaji nimeuona, kuna vitu nimeviona kwenye ulimwengu wa roho. Connect na mimi. Nimesema ukilala huku ndani, yani maono yako tu ni kazi. Kama ni kazi ulikuwa unaambia kazi yangu, kazi yangu inakuja hiyo, nimeiona, nimeiona. Uwe kama kichaa wakati mwingine wa kiroho, hii uone hayo mawazo yakae kwenye akili yako kwa sehemu kubwa sana. Utakuja na ushuhuda hapa. I'm telling you, I'm telling you, utakuja na ushuhuda hapa. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kunipa nafasi pia kukuhudumia usiku wa leo. Nimefurahi pia kwa kuwa umekubali kupoteza muda wako kunisikiliza, na ninakushukuru pia kwa sababu umeniamini. Mungu aendelee kukubariki, Mungu aendelee kukuinua, Mungu aendelee kukutunza. See you shining. It is my prayer by the next coming week, wiki inayokuja uje na muujiza hapa. Wana Mungu, wiki inayokuja uje na muujiza hapa. Mungu akubariki sana. Ukakutane na watu watakaowasaidia maisha yako, watu watakaoyainua maisha yako, wale watu uliowapoteza wakarudi, ukapokee simu zenye baraka, ukapokee simu zenye taarifa nzuri. Yes, ndicho kitu nakitegemea. Kukawe na connection kwenye ulimwengu wa roho, kukawe na miracle money. Nani anataka nimpiki hapa, nimtabirie yeye kama awe wa kwanza? Yes. Kuna mtu anataka nimtabirie ni kitu gani kitatokea kwake wa kwanza?